Machiri, mambo mengi yameweza kutokea mjini, lakini mmeshusha vyuma vyote. Nikavyo namba 6 bado, nikavyo bado hamjaitambulisha nikawa vile. Labda ungetudokezea kidogo kwa upande wako wewe, maana wewe ni mtu ambaye upo karibu sana na klabu na pia mambo mengi sana unajua pale klabuni. Labda utuambie labda namba 6 ni ipi hiyo namba 6 kwa upande wako unafikiri
Mi bana, mi free langu bana aligandishi bana. Mimi ngoja tu niweke wazi. Nitaficha ficha mpaka saa ngapi? Kwa sababu naona kama kuna kitu kinaniuma moyoni. Bana, Feisal dili lake limeingiliwa na bosi wetu GSM na yeye ndo anaenda kulishikilia hilo jambo. Umeelewa vizuri? Feisal ameahidi. Na ukiingia kwenye peji yake Feisal ameposti sana picha nyingi za AI ambazo zimepigwa na watu nje. Ameziposti sana kwenye peji yake akiwa amevaa jezi nini ya Dar es Salaam Young Africans. Kiufupi nikwambie tu ukweli. Bana, mimi napasua, atakayechukia achukie, awe mwanachama awe naye atajua mwenyewe. Feisal mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans.
Mtoto huyu unayemsemea wewe ambaye mlikuwa mnamlisha ugali na sukari.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Feisal huyu anachezea Azam FC. Feisal huyu aliyetengenezwa maneno na Clouds FM. Sio sisi wala sio Feisal kwa akili yake. Clouds FM walimtengenezea maneno akaongea sana maneno ya ajabu ajabu, lakini alifundishwa aongee. Umeelewa vizuri? Huyo Feisal sisi ni mtoto wetu na nyumbani kwake Dar es Salaam Young Africans. Bana, mimi friji langu aligandi, atakaye nichukia, anichukia, awe mwanachama awe shabiki, mimi nimeweka wazi. Feisal yuko Dar es Salaam Young Africans.
Wanakuambia hawezi kuja sehemu ambayo walikuwa wanamlisha ugali na sukari. Unyamani anahusika.
Kaka, bwana mdogo tumemlea wenyewe. Sawa, huo ugali na sukari walimtengenezea tu majungu ya kuzungumza. Wewe Yanga ni sehemu ya kula ugali na sukari. Dunia hii ya leo kula ugali na sukari kweli? Dunia hii ya leo? Kaka, hata matembele yote aliyojaa na michicha tu amejiotea otea huko. Wewe ndio ukali na ugali na sukari. Na maana unaupenda. Kiufupi nikwambie kitu kimoja. Basi niwaambie tu ukweli. Dogo amekubali kurudi kwenye ugali na sukari. Tena safari hii tumemuongezea na sukari guru juu na asali. Ataramba sana. Mwaka huu. Oya. Dogo, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna furaha duniani katika mchezaji yoyote duniani. Hakuna furaha kama makombe. Hakuna furaha kama shingo ielemewe na nini medali. Yaani ukitembea mpaka inakuwa hivi. Wewe nenda kaangalia kina Mamunyeto sasa hivi. Yaani akizivaa medali mwanangu kutembea hawezi. Mwangalie, nenda kamwangalie nani? Maxi Mpia Nzengeli. Yaani akivaa medali zake kutembea hawezi, shingo inakuwa inainama hivi, anaotapaka kibiongo. Mambo yamekuwa mengi. Dogo ameenda kule, mwisho wa siku hamna kinachoendelea. Mchezaji mkubwa anabaki kwenye timu kubwa na mchezaji mkubwa anaenda kwenye timu kubwa. Siku zote.
Mchezaji kubwa ni yupi aende kwenye timu kubwa?
Feisal, wewe una mwana mdogo. Hebu nitajie kiungo. Iwe namba 10 unamweka, iwe namba 8, iwe namba 6. Nitajie kiungo ambaye anamzidi Feisal kwa wazawa.
Feisal.
Yupo mwingine?
Toto sana.
Kwisha habari. Na huyo ndo tumemaliza si kazi. Yaani kama ni maumivu ndugu zetu wanaumia, basi ili hapa watakuja kuumia sana. Nimemwona dogo mmoja hivi akazungumza, oh, Peter shule lile hawezi kwenda timu yoyote. Sitaki kutajia jina, mimi sipo hapa kwa ajili ya kuwatengenezea watu brand zao. Umeelewa vizuri?
Kwanza ukienda huko tumalizie kwanza kwa mtoto Fei. Fei wanakwambia kopo anaenda Unyamani na nyinyi mnasema anaenda kwenu. Hii inakaje kaje sasa hii?
El bro.
Dili lipo wapi au maana tuelewi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Feisal ametoka Yanga kwenye makombe ameenda sehemu ambayo haina makombe. Sahihi sio sahihi?
Sahihi.
Kwa hiyo atoke tena sehemu ambayo haina makombe aende sehemu ambayo haina makombe. Kweli?
Inawezekana.
Yaani atoke, yani yeye furaha yake sasa hivi kishaenda Azam kachota hela na tulimruhusu nenda akachukua hizo hela. Ameshachukua pesa, yupo nazo. Kweli aende tena sehemu ambayo aenda akapata shida? Anahitaji makombe kijana, shingo anataka ielemewe na medali, akitembea anataka kibiongo hivi. Unanielewa vizuri? Feisal ni mchezaji na ni mali halali ya Dar es Salaam Young Africans. Hao wengine wanaopiga piga kelele, waache waendelee kupiga kelele. Walishapiga kelele kwa Peter Shalulile, wapiga kelele si kwa nani? Kwa Aziz Ki. Miaka hiyo ya nyuma hapo. Au sio bwana? Leo hii wanapiga piga kelele tena kwa nani? Kwa Feisal. Nawaambia tu kweli, acheni kelele. Feisal, bosi, GSM, mamilioni ya hela ameamwaga na mshahara wake mkubwa sana. Dar es Salaam Young Africans. Unataka, yani unataka ndo hivyo, utaki ndo hivyo. Na ndo mchezaji wa mwisho kabisa.
Miaka mingapi?
Feisal amekula miaka 2. Kandarasi ya miaka 2 na ni surprise ya GSM wa Katoro. Unamjua GSM wa Katoro? Unamjua wewe? GSM wa Katoro unamjua? Anaenda kumwaga vitu kule. Yaani Feisal tunakwenda kumtambulisha hadharani. Tunamweka hadharani na jezi yake anaenda kusaini. GSM wa Katoro anamwaga mabilioni ya pesa kwenye jezi ya Feisal Salum. Yaani hilo kama ulitaki ndio hivyo na ndio ukweli uliopo. Feisal Salum bosi GSM wa Katoro. Una baya baba.
Ni kama vile Ni kama vile wachezaji ambao wenyewe yani mnyama mkali akiwa anawataka nyinyi mnaingilia dili lao.
Mamilioni ya pesa kwa Feisal.
Ila Faisal Salum ndo hivyo na pia mnaanza kulisakama licha yao pia kuwa wanamtajataja kwa vinywa vyao kwamba wanaweza kwenda pale klabuni Unyamani. Lakini ukiachana na hivyo, dili lingine limekamilika kwenu nyie na limeshatua pale Jangwani. Peter Shalulile walimtaja sana pia na wao wanaenda Unyamani, lakini mwisho wa siku nyie mkapita naye.
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba kinachowaangusha ni bosi wao. Umeelewa vizuri eh? Bosi hana ushindani, GSM ana ushindani. GSM alivyo ujue siku zote ukisema hiki hakiwezi mwenzako ndo analazimisha akiweze. Anajitumua afanye hicho kitu. Kwa sababu ya nini? GSM pesa yake ipo tu imekaa. Kwa mfano, samahani kidogo. Hakuna kitu ambacho mimi naongea tu ukweli. Hakuna kitu ambacho mimi kilikuwa kinanifurahisha kama kuona mashabiki wa Simba mishipa imewasimama na kusema GSM aache ufadhili wa timu 8. Umeelewa vizuri? Hiyo imekuja kutupa sisi favor kubwa sana. Unajua ni kwa sababu gani? Imetupa favor ya kwamba yale mabilioni aliyokuwa anapeleka Coastal Union si bilioni 2, Namungo si bilioni 2, si Singida Black Stars si bilioni 2, si katika zile timu 8, maana yake ukipiga 2 mara 8 ni 16, sawa sana bilioni 16 kila mwaka alikuwa anazipa hizo timu kwa ajili ya uendeshaji wa timu zao, sio? Leo hii hizo pesa ana mwaka mzima uliopita mpaka mwaka huu, maana yake ni miaka miwili, pesa zimefanya nini? Bilioni 32 zimekaa. Si unanielewa vizuri?
Kuelewa hapo.
Bilioni 32 zimefanya nini? Hazifanyi kazi yoyote. Alafu wao wanapiga kelele tunaenda kumchukua Peter Shalulile. Unaendaje kumchukua Peter Shalulile wakati bilioni 32 imekaa? Na ndio maana unaambiwa GSM katika wachezaji aliowatambulisha hawa wanne. Umeelewa vizuri? Ukimchukua Zoani, ukienda ukimchukua Chekani Brian Traore au sio bwana, na yule kanani Kangwanda, umeona, pamoja na Peter Shalulile bilioni 15. Maana yake hizo bilioni 15 alizozitoa ndio zile pesa ambazo alikuwa anazitoa kwa wale watu, kwa zile timu ambazo alikuwa anadhamini kuzipa bilioni mbili mbili. 2 mara 8 ni ngapi? 16. Bado ana mkononi bi nzima. Hiyo bi nzima imeenda kuwekwa kwa ajili ya Faisal Salum mtoto, naye anatua pale.
Wao je?
Wana hela, yani hela waipate wapi? Mo hawezi kushindana na GSM kwa sababu kitu kimoja, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naongeaga mara nyingi sana. Siku zote Muhindi duniani hakuna muhindi ambaye anafadhili timu. Ni Mo peke yake amejaribu. Na ndio peke yake. Na ndio maana kila anapokaa kwenye hizi timu zinamshinda. Ameshawahi kushika Moro United ikamshinda, ameshawahi kuwa kamati ya washindi timu ya taifa imemshinda, ameshawahi kuwa ndio huyo Simba Sports Club mara ya kwanza ikamshinda, hii mara ya pili, hii mara ya tatu. Yaani Mo ujue ni mtoto wa Simba ndani humo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kiufupi anaiendesha Simba kimazoea. Wakati viongozi, wakati mabosi, nisikize vizuri, wakati viongozi wa timu, wakati mabosi wa timu wanahangaika duniani na mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, tunazungumzia bara la Afrika na duniani huko, kwenda kutafuta wachezaji wazuri kuja kuichezea Dar es Salaam Young Africans, wengine kwenda kuchezea Singida, wengine kwenda kuchezea Azam. Watu wanachukua vifaa vya maana, si ndio? Bosi wa Simba Sports Club kazi yake ni kucheza na mapaka tu, anakimbizana kimbizana nao. Hujaona zile picha? Yaani watu wako bize kutoa mabilioni ya pesa kwenda kusajili wachezaji wazuri, yeye yuko bize kucheza na paka wake. Yuko serious kweli huyu?
Ipo serious.
Alafu unasema sisi tuna bosi. Bosi Mo hawezi kuwa bosi hata siku moja.
Anacheza na
Mimi nakataaga. Na ndio maana mimi kila siku nikikutana na nyinyi nawaambia Mo hawezi kuwa bosi wa kuiendesha Simba Sports Club hata siku moja. Kinachomlinda na Simba wanachoshindwa kumtoa ni kwa sababu hizo asilimia zake 40 na ngapi alizonunua, 49. Umeelewa vizuri? Ndio hicho Simba ambacho wanashindwa, lakini kama ingekuwa sio hivyo, mimi najua mashabiki wa Simba na wanachama siku nyingi wangemtimua. Fukuzeni Mo. Ikiwezekana mpeni timu Jeruti. Mimi nakwambia ukweli. Jeruti anaongea anatenda. Sasa hivi hawa wachezaji wengi ambao wamekuja hapa ni shinikizo la viongozi kwenda kuchukua hela kwa Jeruti kwenda kusajili. Mo hatoi pesa. Sasa bora timu wampe Jeruti ambaye amesema nitakuleteni Iriza, akaleta Iriza fake lakini wamepata. Kama unacho unacho, kama una una, si ndio?
Kwa unashauri Simba
Wampe tu timu Jeruti. Fundi, bosi.
wampe Jeruti. Mo apokonywe.
Tena bosi ni kuibia siri. Kama watu wa Simba wengine hawajui, mimi nawafanulia. Mashabiki wa Simba nyinyi nyote mlokaa nje ambao hamjui anachokifanya Jeruti. Jeruti anaenda kuwapa utajiri ma influencer wa Simba Sports Club kwenda kuuza jezi. Nyinyi mashabiki oya oya mtabakia kubakia hivyo hivyo oya oya. Akina Mandala, akina GB, au sio bwana, akina Pasi Milioni wamepewa hiyo issue. Kila siku 150,000 anaenda kuchukua. Wewe unaijua hiyo?
Kila siku.
Kila siku anaenda kuchukua 150,000. Wewe unaijua hiyo? Unaijua hiyo?
Sijui.
Huyo ndo bosi pekee ambaye ameamua kufanya hivyo kwa mashabiki wake. Wampe timu. Kwa sababu kama bosi anaenda kuwapa hela na watu wa chini, yani mashabiki ambao maskini ya Mungu hawana hata kadi za wanachama, lakini kwa sababu wanajiita tu influencer wanapewa mzigo. Bwana, mimi sitaki niwagombanishe, nawaambia tu ukweli. Wewe ukijifanya unaongea sana na haupo kwenye hiyo tenda, imekula kwako. Wenzako wanaenda kuchukua 150 kila siku, wanazunguka mitaani huko mikoani, na wamepewa ile rizta moja ile wazunguke nayo mikoani. Wewe unaijua hiyo? Uijue? Wampe timu kwa sababu wananufaisha mpaka vijana waliokuwepo chini. Umeelewa vizuri? Na mpira wa leo lazima na vijana nao wale wanapiga kelele za bure za nini? Wachukue pesa.